Ni beto ya Masaidi. Saidi na Saidi.
Masaidi kwa maana ya Saidi na Saidi, okay, Said Bwanga, Said Mkola.
Ya, Kiswahili kibaya tunasema Masaidi.
Saidi Square, Saidi Square.
Saidi Square. Kwa hiyo ni beto ya Said Bwanga kutokea B Combination Mbagala.
Saidi mbili au sio? Au Saidi wawili. Said Bwanga, bondia ambaye nakumbuka,
Mambo vipi mzee?
okay, na Said Mkola ambaye anapanda hapo juu na yes.
Shwari, karibu. Yes. Na Said Mkola. Hawa wote kwenye heka heka zetu za maandalizi tumekuja kugundua role model wao ni Floyd Mayweather Junior.
Mane Mayweather Junior.
Kwa hiyo
Mmoja kati ya mabondia bora wa kizazi chetu sisi, yani kwenye kizazi cha mwishoni mwa miaka 90, sio yani kizazi hiki mwishoni mwa miaka 90 kuja mpaka sasa.
yes. Yes.
Ukimtaja Floyd Money Mayweather ambaye aliingia kwenye professional boxing mwaka 96 kwa mara ya kwanza baada ya Olympic ya Atlanta ambao alipigwa kwenye nusu finali kwa dhuluma.
Yes, yes.
Kutokea pale mpaka sasa ukimtaja Floyd Money Mayweather unamtaja bondia arguably bondia bora kwenye kizazi hiki
Yes. Ndio. Kabisa. Kwa record na kwa mafanikio pia.
cha sasa hivi. Sasa hawa mabwana ni watu ambao wamehamasishwa na kile ambacho Floyd Money Mayweather alikuwa kikifanya kwenye ulingo wa masumbwi.
Kwa hiyo
Saidi wawili, Said Square, Said Bwanga, lakini pia Said Mkola ambaye amevaa kofia ya LA, Los Angeles.
ndio. Kwenye tambo sina mashaka.
Yes.
Yaani wote wamejitahidi kujifunza vizuri kutoka kwa role model wao.
Yeah.
Tusubiri kwenye ulingo.
Yes, sasa kuna kitu cha kwanza ambacho nataka tuzungumze na Mkola. Mara ya mwisho ilikuwa amini mwezi Julai mwaka 2022 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na mimi ziko sawa, mwaka 2022 Songea kwenye usiku ambao Twa Kiduku, amini Katompa kwa mpigana na Selemani Kidunda.
Alikuwa anacheza na Selemani Kidunda.
Bwanga alipata nafasi ule usiku wa kucheza dhidi ya Habibu Pengo ambaye alimtaka sana, lakini bahati mbaya ule usiku hakupanda ulingoni na ikaelezwa aliumia mguu, watu wakasema visingizio na nini.
Ndio.
Umemtaka sana Said Bwanga, umepewa Said Bwanga. Bila shaka hakutakuwa na injury safari hii. Hakutakuwa na jeraha.
Kwa upande wangu maandalizi ambayo nimejiandaa kwa sababu ya Said Bwanga, nadhani sikuwahi wa Tanzania kuoneshea uwezo wangu kwamba kuna vizazi Tanzania vimezaliwa lakini havijapata nafasi kuonesha uwezo. Kwa hiyo basi kwa uwezo wangu wa skills zangu za ulingoni, snake boy, michezo ya kukwepa, kutembea, kuzunguka katika ringi, nadhani Azam TV ndio inakuja kutokea tarehe 29 viwanja vya Posta pale. Kwa hiyo basi nawaambia mashabiki zangu wa Manzese, mpaka wao wamenigia jina la Manzese Finest, ina maana kwamba nina uwezo ninao, kwa sababu wamenipa sifa, wameniaminisha na mimi naenda kuwaaminisha. Mimi deni langu kwa wana Manzese ni kuonesha tu kwamba uwezo niliokuwa nao kwa Said Bwanga, kwa sababu Said Bwanga ni bondia ambaye tumeona kaja kwa upepo wa kisulisuli na sisi tunamrudisha hivyo hivyo kwa upepo wa kisulisuli, kwa sababu kwamba katokea kwenye mikono ya bondia wetu wa Manzese Emmanuel Mwakiembe, kamlealea kampakapaka mafuta, mwisho wa siku huyu hapa mtoto mara anamtaka nani, mara anamtaka nani, leo kwamba kaja kwenye mikono yangu tena katika mikono ya Manzese Finest. Sasa basi kauli mbiu yetu, piga jitu ua jitu. Viongozi wangu akina Sausi na Kipande wameniambia, Mkola, tunakwambia filu filala ati ati fijalala, kwamba aliyekula kala japo kanawa. Huyu mtoto tumemkuta na hatia ya kunawa, ila chakula cha mgonjwa yule lastalasa ndio kwamba kafanyaje, amekila. Kwa hiyo basi ili mradi tu waaminishie wa Tanzania, tumpige huyu kwanza kwa kipigo kizuri, ili mradi yeye aone je ni testi nzuri ya kwenda kwa Ibrahim Class. Kwa tunaanza kwanza na mtoto
Kwa hiyo Bwanga amekula chakula cha mgonjwa na amemfuma akinawa mikono, au sio?
huyu kanawa, kakutwa na mikono, kwa hiyo maana ana hatia.
Kwa hiyo mtuhumiwa namba moja ni yeye.
Mtu yule mmoja ni yeye, kwa sababu ushahidi yeye ananawa. Lakini
Na chakula hakipo, kimeisha cha mgonjwa.
kwenye upelelezi
Amekula nani hajulikani. Alikuwa ananawa Bwanga.
ya Bwanga ya, kwa hiyo sasa kwenye upelelezi sikada yule bwana alikuwa ananawa lakini chakula alishawahi Ibrahim Class kukila.
Okay.
Kwa hiyo basi tunaanza na hukumu na yeye kwanza, tulomkuta kwanza ahukumiwe, afu aliyekula tutamkamata tu. Hii ndio nyatu nyatu.
Ya, nyatu nyatu.
Bwanga, umekula chakula cha mgonjwa. Wewe ndio umekuta unanao, afu chakula kimeisha. Mgonjwa ajala. Ndicho ambacho anakizungumza Said Mkola. Unamfahamu Said Mkola? Na nimeambiwa pia mlikuwa kama crew moja fulani, sio? Hamjakuwa pamoja? Okay. Ni mara ya kwanza unashare naye ulingo?
Yeah.
Je, kushare naye sparring yoyote kwa mara ya kwanza?
No. Yeah. Simjui yani hajulikani.
Haumfahamu, okay. Kama bondia umfahamu.
Yeah, simjui. Yaani mpaka sasa hivi simjui yani.
Haumfahamu kabisa.
Simjui.
Okay. Kwa hiyo humjui Mkola.
Simjui. Yeah.
Umepata nafasi ya kutazama fights kadhaa za Said Mkola akiwa anacheza kwenye ring bila shaka.
Okay. Yeah.
Kwa kile ambacho umeona amekuwa kikifanya,
Naam.
unahisi ni pambano ngumu kiasi gani kwa upande wako? Au ni rahisi kiasi gani kwako?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka sasa, na huyu Said Mkola hahitaji maandalizi mengi.
Kwa hiyo ni Saida sio Saidi tena.
Hahitaji maandalizi mengi, yani mimi nishamaliza mpaka sasa hivi. Yaani huyu nishamaliza. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kumuonyesha. Anajiita, amesema anajifananisha na Floyd. Lakini wewe mwenyewe ngumi unazijua. Ukimwangalia huyu na ukiniangalia mimi unamjua Floyd nani na unamjua huyu ni Slaga, Floyd sio Slaga. Nadhani unaelewa. Hizo ni kauli za kimichezo, hawezi kuelewa. Kwa hiyo anajifananisha tu. Floyd ni outboxer, huyu ni Slaga, alafu anajifananisha na Floyd. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi mimi najua kwamba huyu ni mtu wa maneno maneno, yani kashazoea.
Okay.
Ndio maana unaona kwenye kuchamba ana kigugumizi chake kile kwamba sa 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 sa, ila kwenye mambo ya msingi ndo anacho kile sa sa sa, ila kwenye kuchamba si umemsikia, hatujakisikia kigugumizi. Kwa hiyo huyu ni yupo vizuri kwenye kuchamba, ila mimi sasa huwa sinaga maneno mengi, kama unavyojua 26 chama never let down. Yeah, ushindi tu.
Mkumbushe kidogo.
Yeah.
Hajaniangalia kwenye fight yangu ambayo nilocheza na Jackson mara nyingi. Ile fight kwamba nimecheza kwa staili gani. Mimi ni mtu wa kubadilika, usinikalili, usije kulingoni pale ukasema oh mimi sijajiandaa, sijafanyaje. Mimi ni bondia ambaye anabadilika kwa wakati wote ule. Natumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia, anacheza kama Floyd, anacheza kama Gervonta.
Yaani utakapokuja
Kwa hiyo jipange mdogo wangu ehe.
ndo utakapopokelewa. Yaani utakavyokuja ndo utakapopokelewa.
Umemzungumza Mkola kama haumtambui Mkola kama pure boxer, kama out boxer, kama mtu ambaye anaifanya boxing, sio?
Slaga. No. No. Yaani nikwambie kitu bro.
Umemtambua kama mtu kama ambaye ni
Yeah.
sio pure boxer, sio mtu ambaye anafanya boxing.
Yeah.
Endapo kama atakuja kama slugger kwenye hiyo fight yako kuja kupigana na wewe,
Yeah. Yeah.
unaona ikiwa fight ngumu kwako au fight rahisi kwako?
Bro, nimecheza na nadhani kuna mechi ambazo mechi ambazo nimeonekana kuanzia na mechi ya Mwakyembe, nikacheza na Saleh Kasim, nikacheza na Francis Meyusho. Nadhani umeona utofauti mkubwa kati ya Mwakyembe na Saleh, umeona utofauti mkubwa kati ya Chichimawe na Saleh. So mimi ni mtu ambaye huyu akija kwa kutembea, akija kwa kupiga, yani atakapokuja ndo nitakapompokea. Yaani huyu atakapokuja, ila mimi sasa nimeshachukua yale madhaifu, yani tabia yake.
Au sio?
Unajua mtu akiwa anafanya kitu zaidi ya mara tatu kwenye kupigana ni tabia.
Tabia unaichukua au sio?
Kwa hiyo tabia zake zote nishazikomba nazo. Najua tu atazirudia na ndio hizo hizo nitakazomwadhibu nazo. Yeah.
Mkola, pambano ambalo lilimtambulisha kwa Watanzania wengi sana Said Bwanga ilikuwa ni hiyo ambayo umeigusia hapo, dhidi ya Emmanuel Mwakyembe. Pambano ambalo alipewa notice ya masaa pungufu hata ya 6 kabla ya event, sio?
Sita anaweza asifike. Mimi nimegewa mechi saa 9 na game ikaja hivi.
Umepewa mechi saa 9, zeni saa 1 unatakiwa ukumbini.
Yeah.
Na akaenda akatu surprise wengi sana kwa kutupa performance nzuri dhidi ya mtu ambaye alikuwa amejiandaa kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Mwakyembe Emmanuel, sio? Mwenzenu wa Manzese. Haikupi hofu hiyo kwamba unakwenda kushare ulingo mmoja dhidi ya mtu ambaye aliweza kufanya kitu kama hicho kwa muda kama huu ambao alikuwa amepewa fight dhidi ya wewe ambaye amepata nafasi ya kukustadi na kujiandaa kwa muda mrefu?
Kwa upande wangu hilo haliwezi nipa hofu yoyote kwa sababu ukiwa professional boxer ina maana kwamba professional boxer kazi yako wewe ya kulipwa kupitia ngumi za kulipwa. Kwa hiyo ina maana kajitahidi kuwa anafanya mazoezi muda wote, kwa sababu bondia bwana, ukiwa professional maana hii ngumi ndio kazi yako. Kwa hiyo inabidi ufanye mazoezi saa 24. Kwa hiyo huwezi kumsifia golikipa kudaka mpira usiingie golini wakati yeye ndio kazi yake. Kwa hiyo ile kakurupukiwa inahitajika kwamba akacheze Ulingoni ni moja ya kazi yake, na maana asingekuwa fiti asingepata ile hela ya kuendesha maisha yake kwa muda ule. Kwa hiyo hiyo kwamba isiwe sifa na wala kwamba isiwe nini, kwamba beki kazi yako kuzuia mpira usiingie golini, usimguse kulipaki, katekeleza majukumu yake. Huyu bwana ataongea mengi, mimi nimemfugia madevo haya na Watanzania kwamba hakuniona nipo hivi na maana yangu, na siku ya kupima nitakuja na kijiti. Atakabidhiwa huyu kijiti kwamba kwenye ukoo wao kapata bahati kaanza kuolewa mdogo mtu, alafu atakuja kaka mtu. Kwa hiyo kwamba kwenye kimila lazima umkabidhi ambaye anayefuata katika ukoo wenu anayeolewa. Kwa hiyo maana kwamba kijiti tutamkabidhi Shehe hapa Alhabibi. Mtafanya mambo yao.
Haya, Habib anakwenda kukabidhi kijiti kwa Said Bwanga siku ya Juni 29, na huu ni wakati wa face off, kwenda wafanye face off, waangaliane, watazamane kama ambavyo utamaduni wa mchezo wa boxing unatuambia.
Karibuni hapo. Chepe hilo.
Na hiyo ni face off kati ya Said Bwanga dhidi ya Said Mkola. Bout yetu moja kati ya bout tatu za juu usiku wa Juni 29, na ni pambano ambalo litafanyika kwenye kilo 58 super featherweight na kuhusisha takriban raundi 8.
Mko vizuri. Asante sana. Boss, shukran.
Bout inafuatia Beka.